Jisikieni mkiwa huru kabisa mara ambapo Bwana anaabudiwa. Amen. So chukua kitabu, kalamu na Biblia yako pia na akili tuweke hapa. Leo ni anga la miujiza. Anga la miujiza. Somo letu ni anga la miujiza. Anga la miujiza. Na tunaongelea namna tunaweza tukanufaika na usemi wa kinabii. Namna tunaweza kunufaika na usemi wa kinabii. Ambapo leo ni part what? Leo ni part 2B. Ni part 2B, anga la miujiza, ambapo kuna kipengele ambacho tunazungumzia namna tunaweza kunufaika na usemi wa kinabii. So nafikiri tulianza vizuri mkesha uliopita, na tukawa tunaongelea pia kuhusu Musa anaambiwa na Mungu kwamba aweke mikono juu ya Joshua. Aweke mikono juu ya Joshua. So tukaona kwamba Joshua alikuwa amepakwa mafuta na Bwana. Kazi ya Musa ilikuwa ni kumtangaza Joshua mbele ya mkutano. Amen. Inaitwa kutiwa wakfu. Leo nataka tuangalie Matendo ya Mitume 13:1 na 2. Kitabu ni Acts chapter 13 verse 1 verse 2. Aha. Matendo ya Mitume. Maajabu ya Mitume 13:1 mpaka 2.
Matendo ya Mitume
Inasemaje?
mstari wa kwanza nasema hivi: Na huko Antiokia, katika kanisa lililokuwako, palikuwa na manabii
Na huko Antiokia balikuwa na manabii na walimu
na walimu, nao ni Barnaba na Simeoni aitwaye Nigeri na Lukio Mkrene na Manaeni aliyekuwa ndugu wa kunyonya wa mfalme Herode na Sauli.
Mkrene yeah. Basi
Basi hao walipokuwa wakimfanyia Bwana ibada
walipokuwa wanamfanyia Bwana ibada so na kufunga,
na kufunga, Roho Mtakatifu akasema,
Roho Mtakatifu akasema, nitengeni Barnaba na Sauli.
nitengeeni Barnaba na Sauli kwa kazi ile niliyowaitia.
So utaona mwisho wa somo hili linalenga kukusaidia kujitambua, kutambua kila ambacho Mungu ameweka ndani yako. Haleluya. Watu wengi wameitwa na Bwana watumike, lakini bado hawajui. Bwana Yesu asifiwe. So tunaona kwamba kilichotangulia hapa ni kwamba ulikuwa unamfanyia Bwana ibada, si ndio? Alafu so maanake kilichotangulia ni ibada, si ndio? Kilichotangulia ni nini? Ni ibada. Hajasema walikuwa wamefunga na kufanya ibada. Anasema walikuwa wanamfanyia Bwana ibada na kufunga. Haleluya. So si kama vile leo sisi hufanya. Watu wengi wanaweka mfungo mbele lakini hakuna ibada, si ndio? Wengi wanafunga lakini hawafanyi ibada. Hata hasomi neno, hasikisi audios, hasikisi chochote, yeye anafanya kazi huku amesema amefunga. Lakini namna ya Biblia unaona kwamba walikuwa wanamfanyia Bwana ibada na kufanya nini? Na kufunga. Haleluya. Katika kumfanyia Bwana ibada unafunga. Katika kumfanyia Bwana ibada kunakuwa na mfungo. Ndani ya kumfanyia Bwana ibada kunapatikana kufunga. Ni kama tu nikupe mfano, wewe huwa unakunywa chai saa 3 asubuhi na mumeenda mahali kufanya ibada masaa ya asubuhi mapema, aidha ni saa 12 ama ni saa 1. Meenda sehemu fulani kumfanyia Bwana ibada, kukusanyika pamoja.
So kwa hiyo katika kufanya ibada unakuta saa 3 imepita, saa 4 imepita, saa 11 imepita, saa 7 imepita, saa 8 imepita. Ukakumbuka, oh my God, sijakunywa chai. Haleluya. Mmeenda, wewe huwa unakunywa chai saa 3 asubuhi. So mmeenda mahali kukutanika, mfanye ibada kwa Bwana ama mfanyie Bwana ibada. So saa 3 ikapita, saa 4, saa 5, saa 6, saa 7, saa 8. Alafu unakumbuka, jameni, unajua tu kukunywa chai. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unakumbuka kwamba sijanywa chai. So ulichokuwa unafanya ni ibada, lakini unconscious ulikuwa umefunga. Haleluya. Ulikuwa unamfanyia Bwana ibada, lakini unconscious ulikuwa umefunga. Manake mawazo yako hayakuwa kwa chakula. Haleluya. Uliweka ibada, neno la Bwana na matumikio ya Roho kwa kipaumbele. Haleluya. Glory to God. Mfano wengi tumefunga na tukafungua kabla ya masaa. Ni kweli. Mtu anafunga, anasema nitafungua 6. Alafu saa 10 ameshatoka juu. Ameteremka kutoka mlimani. Hata masaa kufungua ulikuwa umeweka ama mlikuwa mmeagree, inakuwa haijafika bado, wewe umeshashuka tayari. Manake ulichokuwa unawasa ni chakula na huko si mfungo. Yaani sikiza, watu wako mfungoni, mmeagree tafungua saa 10, saa 12. So wewe unashuka mapema saa 9 umeanza kuteremka polepole. Saa 10 wewe umeshashuka huko, umetoka mlimani. So inamaanisha kwamba ulikuwa akili zilikuwa wapi? So ulikuwa kwa ibada na kufunga? Ulikuwa kwa food. Bwana Yesu asifiwe. So watu wengi tumefanya mifungo, lakini hiyo si mifungo. Kujitesa njaa. Yaani unakuwa unajitesa kweli kweli. Haleluya. Unakuwa unashindisha tumbo yako njaa. Hivyo Matendo ya Mitume 13:1 na 2, katika kumfanyia Bwana ibada walifunga. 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 Matendo ya Mitume 13:2 nasema Roho Mtakatifu akasema. Roho Mtakatifu akasema, verse 2. Verse 2 inasema basi hawa walipokuwa wakimfanyia Bwana ibada na kufunga, Roho Mtakatifu akasema. Alisemaje? Nitengeeni. Alisemaje? Nitengeeni. Kwanza kulikuweko na Barnaba, Simeoni, Lukio, inaitwa Manaeni. Haleluya. Kulikuwa na karibu na watu wanne, si ndio? Alafu ongeze Barnaba na Sauli. Kulikuwa na manabii wanne. Si wako na wale wametajwa kwanza? Ama ulisomaje wewe? Unaona watu wangapi?
Barnaba na Simeoni.
Ehe.
Alafu kuna Lukio.
Ehe.
Manaeni. Na Sauli.
Oh, sorry, watu wangapi? Nasema 6. So
5.
Watano.
Herode hakuwa hapo.
Wewe sababu tuna Herode tumuone hapo.
Herode.
So hawa ambao walikuwa wanafanya ibada walikuwa wanahudumiana, kuhudumiana.
Kutumikiana. Haleluya. Walikuwa wanahudumiana. Kulikuwa na kunena kwa lugha pamoja na kufasiri lugha. Kulikuwa na nena kwa lugha pamoja na kufasiri. Hivyo hitimisho la pamoja wakasema Roho Mtakatifu akasema, nitengeni, nitengeni Barnaba na Paulo ambaye alikuwa anaitwa Sauli. Haleluya. So walikuwa pamoja wanafanya ibada pamoja na kufunga. So wakawa wanahudumiana. So katika kuhudumiana wakawa na ushahidi wa pamoja na wakaconclude na kusema Roho asema. Bwana Yesu asifiwe. Haya, niwape mfano mzuri. Mmekutanika watu wangapi? Wanne. Mnaomba. Kulingana na hawa, si mtu mmoja alisimama akasema. Walikuwa wanahudumiana katika kunena kwa lugha na kufasiri. So walikuwa na ushahidi wa pamoja, kitu kimoja. Haleluya. So ndio wafikie hitimisho, conclusion ya kusema Roho amesema. Wote walikuwa na ushahidi mmoja. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Glory to God. So si swala mko watu wanne, halafu mmoja anasema hivi, Roho anasema hivi vitambaa si kala ambayo ilihitajika hapa. Unajua ina question mark. Roho amesema aje hii? Hii ni ajabu sana, si ndio? Maana wewe ndio umesema, Roho amesema. Individual. Haleluya. Ambapo inaweza ikakinzana na neno la Bwana. Glory to God. So hawa walikuwa na ushahidi wa pamoja na wakasema Roho anasema kwamba Paulo na Barnaba. So Paulo na Barnaba walikuwa na kitu, nataka uwe makini tafadhali. Paul na Barnaba walikuwa na kitu ndani yao. Haleluya. Walikuwa na kitu ndani yao kwamba kuna kitu Mungu anataka kutenda ndani yetu. So Barnaba na Paulo hawakwenda mkutanoni kama watu ambao hawajielewi. Walipoenda kwa huo mkutano, kila mtu alikuwa anajua kwamba kuna kitu Mungu anataka kufanya ndani yangu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ushahidi wa ndani. Walikuwa na kitu ambacho kinaitwa ushahidi wa ndani. Walikuwa na kitu ambacho kinaitwa ushahidi wa ndani, kwamba kuna kitu Mungu anataka kufanya ndani yangu. Kwa hivyo so mtu anawezaje kufunga? Mtu anawezaje kufunga? Katika kufunga, huo muda ambao uko kwenye mfungo unahitaji kuutumia kufanya ibada. Kufanya ibada. Na katika kufanya ibada kunakuwa na study ya neno la Mungu. Kunakuwa na kuomba. So unakuwa unajifunza neno la Mungu, unafanya study ya kina, huku unaomba pia. Bwana Yesu asifiwe. Unakuwa unaomba. Unakuwa unaomba. So katika kujifunza neno la Mungu unaomba, na katika kuomba unakuwa unajifunza neno la Mungu. Kama uko kwenye mfungo na tumbo, wangapi wameshaifunga fasting? Wakati ulikuwa wa fasting ulikuwa unasikiaje? Tumbo lilikuwa linasemaje?
Na complain.
Lina complain, yes. Ukiwa kwa mfungo mpaka tumbo liwe linapiga kelele. Takuwa makini. Kama unafunga na usikii njaa, hapo kuna question mark. Kuna uwezekano umebeba vyakula.
Maana ukiwa kwenye mfungo, tumbo huwa linaitisha. Tumbo huwa lina affect nia yako ili anza kufikiri chakula. Haleluya. Acha nikulete karibu. Umeshawahi kaswa na haja kubwa ukiwa njiani? Ukiwa njiani kuna vile unavumilia. Lakini punde unapoendelea kukaribia nyumbani, akili zinaanza kuwaza choo. Unasikia kama ndio sasa kinaumana kweli kweli. Ama ukiona choo yenyewe. So inabidi uondoe akili wapi? Ukitaka ufike vizuri ujikase, uondoe akili kabisa, conscious yako iwe mbali na choo. Utafaulu. Lakini ukishawasa tu, basi unaweza fanya maneno. Hivyo hivyo tu mtu anapokuwa kwa mfungo, tumbo huwa, tumbo, unajua tumbo liko mbele siku zote, si ndio? Nasema me first, me first, me first. Sasa tumbo huwa lina affect nini? Kuwasa kwako. Ili interact. Uanze kuwasa nini? Unaanza, mama na alipika chakula mzuri jana nikafanya tu mchezo. Si kama iliwachwa kidogo. Unaanza kufikiria hela, niko na hela ngapi mfukoni? Nikitoka hapa tunataka waende wapike chai nzito na mikate miwili. Yaani mpaka so tumbo linafanya uase wapi? Nyumbani. Haleluya. So mtu anayekuwa kwa mfungo lazima tumbo litaleta shida, si ndio? Sasa sikia. Wakati unakuwa kwa mfungo, unakuwa unasikia njaa, lakini kwa sababu ya kujifunza neno inakubidi kubaki pale kuendelea kujifunza. Yaani umeona kitu zaidi ya kuumwa na njaa. Narudia. Unapokuwa kwenye mfungo tumbo linakusokota. Nasikia nguvu zimeisha kwa mwili, miguu haina nguvu, mikono haina nguvu, hata kuinua inakuwa ni shida. Hata kuongea unajikasa. Sasa sikia. Ndio unasikia hivyo, lakini kwa sababu unajifunza neno, kwa sababu unajifunza neno, inakubidi kubaki pale. Inakubidi kubaki pale kuendelea kujifunza. Ndio unasikia njaa, lakini kwa sababu ya kujifunza neno inakubidi kubaki pale kuendelea kujifunza. Yaani umeona kitu zaidi ya kuumwa na njaa. So njaa itakuuma tu alafu inanyamaza. Na kweli wale ambao wamefunga, utaona mwanzoni tumbo linasokota, nguvu zinaisha, unaanza kusikia kama una ulcers kwa tumbo. Yaani kuna mashindano tu kwenye mwili, yaani kuna mashindano ya roho na mwili. Unasikia tumbo ni kama umelemewa, wakati mwingine linafura huku, unasikia nafaa ninywe maji moto. Lakini kwa sababu unajifunza uko kwenye ibada, unapaki pale. So unaona neno la Mungu kuwa zaidi ya kuumwa na njaa. Haleluya. So njaa inafika mahali inafanyaje? Wangapi wameshawahi hisi hivyo? Wakati iliisha mpaka ukashindwa ilitoweka waje? Haleluya. Kwa sababu one, umetambua kitu cha ziada, kitu cha juu, kitu cha maana kuliko nini? Kuumwa na njaa. Haleluya. Glory to God. Roho Mtakatifu anasema kupitia watu. Si hapa watu ndio walisema. Roho Mtakatifu anasema kupitia watu. Sasa hili si swala la mtu anatokea tu anasema mimi nimeitwa na Bwana. Uliitwaje? Kwa ndoto. Uliitwaje? Kwa maono. Huwa haifanyiki hivyo. Roho Mungu anatumia watu. Hao watu walisemaje? Roho amesema. Haleluya. Sasa ukisikia mhubiri amekuja mbele yako akakwambia mimi niliitwa na Bwana, lakini mimi huduma yangu ilikuwa ya ajabu na ilikuwa tofauti na huduma zingine. Mimi niliitwa kwenye ndoto. Nikabaki tu huko ndotoni. Hii ni ajabu. Sasa kuna mtu ambaye yani ni kama mhubiri fulani ambaye sitamtaja jina, Akasema ameenda mbinguni na ameenda kuzimu. Na akaonyeshwa maono mbalimbali. Na alipokuja kweli, kumbuka alipoona maono yale hakuwa ameokoka. Wale mlifuatilia video yake kabisa hakuwa ameokoka. Lakini alipofufuka alianzia pale kufanya nini? Kuhubiri. Na kweli alilisha pamoja tukiwemo ndani makorokoro. Tukawa watumwa wa mwili na matendo ya mwili. Bwana Yesu asifiwe. So hautuitwi ndotoni, tunaitwa. Mungu anatumia watu. So Mungu anakuwa amekuteua, amekupaka mafuta spiritually, lakini inahitaji mtu akutangaze. Bwana Yesu asifiwe. Glory to God. Kuna kuwa na Luka na fasiri zake. Watu wanaenda kwa Luka wanafasiri, wanatamka mambo ya roho. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 3 anasemaje? Ndipo wakiisha kufunga na kuomba, wakaweka mikono yao juu yao, wakawaacha waende zao. So kitu cha kwanza nini kilitangulia? Ni mikono kwanza. Kwa wale wanawekewa mikono, mikono ndio ilitangulia ama roho ndio ametangulia juu yao? So neno limesema kwamba roho amesema nitengeni, maana hawa nimewachakua kwa ajili ya kazi. Unawezekana wenyewe walikuwa hawaelewi kama ameitwa na Bwana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. So swali ni sababu gani ya kuweka mikono juu yao? Ni kwa sababu gani Barnaba na Sauli Paul, kwa nini waliwekewa mikono? Hilo ni swali. Kwa nini waliwekewa mikono? Ilikuwa ni ili waachwe waende zao kumtumikia Bwana. Nataka uwe makini na utaona umuhimu wa huduma ya kuwekewa mikono. Waliwekewa mikono kwa sababu walikuwa waachiliwe waende zao wamtumikie Bwana ama wakamtumikie Bwana. Manake kuwekea mikono juu yao ilikuwa ni kuwatenga ili waende kumtumikia Bwana. Kunaitwa kuwekwa wakfu. Kuwekewa mikono manake hao wametengwa. Hivi ni vyombo vya Bwana. Bwana ameviteua, Bwana amevichagua kwa ajili ya kusudi lake mwenyewe, kusudi maalum. So sikiza, kwa sababu wamewekewa mikono, wanapoenda wanaenda na dhamira kwamba sisi tumetengwa kwa ajili ya kazi ya Mungu. Wanapowekewa mikono, so hiyo mikono inachochea kilicho ndani yao, inachochea dhamiri zao, inaweka dhamiri zao kwenye mkao kwamba sisi tumeitwa na Bwana ili twende tufanye kazi maalum, twende tumtumikie yeye. Dhamira yao wanaona kwamba sisi tumetengwa kwa ajili ya kazi maalum, na kwa sababu ya dhamira hiyo, mafuta ndani yao yanatenda kazi kwa kiwango cha juu sana. Mtu ambaye amejua kwamba Bwana amemuita huwa anafanya kazi kwa kiwango cha juu sana. Mafuta yaliyo ndani yake, mafuta ya Roho, huwa inatiririka, huwa inatenda kazi sana. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nikuulize, umeshaifika mahali ukaisikia kukata tamaa kwa mambo ya wokovu? Ukafika mahali ukasema, lakini nimeitwa na Bwana. Ama nikuulize, umeshaiombea mtu alafu hakupona? Unajua kuna akili zingine zinakuuliza umeitwa kweli? Wewe tu, yaani unasikia tu kabisa humu ndani, wewe tu ukaa tu chini ujiulize. Wewe umeitwa?
Achana na kuomba. Hiyo ya utumishi hiyo. Unakaa chini unajua, am I really called?
True.
Ama natangazwa ama mimi mwenyewe
Mambo haya niliyapitia katika utotoni wa Wokovu. Nilikuwa nafika mahali kwingine anajiuliza, huyu mwenye ameniambia nimeitwa ni pastor, na pastor ni mwanadamu. Pastor ana uhakika gani mimi nimeitwa? Maana unafika mahali unakinzana na vile unasikia ndani yako, hapana. Ati nimeitwa aje? Yaani watu wanaitwa aje aje? Si fulani ndiye ameniweka hapa? Ataniambiaje ni Mungu na ni yeye alisema? Glory to God. Kunaitwa kukosa mafundisho. Bwana Yesu asifiwe. Ukifundishwa. So kuambiwa na mtu kwamba umeitwa na Bwana, kuwekewa mikono, inakuchochea mafuta yaliyo ndani yako kufanya kazi kwa kiwango cha juu sana. Haleluya. Na unafanya kazi na dhamira kwamba nimeitwa na Bwana. Haleluya. Glory to God.
I think like since tuliwekewa ama since ulituombea, it give us that courage.
Yeah. Ile courage.
Hata mtu maybe akiwa kitu kitendeka hapa, unaweza kusikia you are not doubting when kumuombea, because at least kuna kitu inakuambia you are doing right thing because already umekuwa ordained, umekuwa umewekwa wakfu.
Yeah. Yeah. Yes.
Lakini sasa before
Ulikuwa unaogopa kwanza.
hata mlikuwa mnaona ungeweka hivi alafu ukaona.
Kwanza akili zingine zinakwambia na waamini wengine watajiuliza maswali na umetokea wapi. Kuna hapo nyuma nilikuwa najua kwamba anayestahili kuombea watu wokovu ni pastor. Mpaka nilipofika mahali nikasikia kwamba hata wewe unaweza. Maana mimi nilikuwa najua bana, mchungaji ndiye ako kwenye juu. Cheo cha juu cha kufanya kuleta watu kwa Bwana. Hallelujah. Glory to God. So nimesema kwamba wanapoenda wanaenda na dhamira kwamba sisi tumetengwa kwa ajili ya kazi maalum kumtumikia Bwana. Na kwa sababu ya dhamira hiyo, mafuta ndani yao yanatenda kazi kwa kiwango cha juu sana. Na haina maana kwamba mafuta yalikuwa kidogo ndani yao, bali kitendo cha wao kuwekewa wakfu kiliwaweka katika dhamiri ya kuona wana uwezo au wanaenda kutumikia Bwana. Narudia. Haina maana kwamba mafuta yalikuwa kidogo ndani yao, bali kitendo cha wao kuwekwa wakfu kiliwaweka katika dhamiri ya kuona wana uwezo ndani yao, wana uwezo au wanaenda kumtumikia Bwana. So kitendo cha kuwekwa wakfu kiliwaweka kwenye dhamira ya kumbe nina uwezo ndani yangu. Haleluya. Kumbe nimeteuliwa na Bwana. Glory to God. Dhamira yao au kujiona kwao kukaongezeka zaidi katika kazi ya ummissionary. Kumbuka walikuwa wameitwa, walikuwa wa missionary wa kuenda kwa watu wa mataifa. So dhamira yao au kujiona kwao kukaongezeka zaidi katika kazi ya ummissionary waliokuwa nayo ama waliokuwa nao. So ni kwa sababu ya kuwekewa mikono juu yao ilikuwa, ama sababu ya kuwekewa mikono juu yao ilikuwa ni kuwaweka katika dhamiri kwamba tuko katika ummissionary, tuende tumtumikie Bwana. Maana kumbuka Biblia inasema kwamba wawekewe nini, nitengeni fulani waende kufanya kazi niliyowaitia. Haleluya. Na unasikia Paul amezuru sana katika mataifa akihubiri Injili. Haleluya. Glory to God. So dhamira yao au kujiona kwao kuliongezeka zaidi katika kazi ya ummissionary waliokuwa nao. Na ni kwa sababu sababu ya kuwekewa mikono juu yao ilikuwa ni kuweka ama kuwaweka katika dhamira kwamba tuko katika ummissionary kumtumikia Bwana. So mahali ambapo walikuwa wanawekewa mikono ama kwenye eneo hilo ama mahali ambapo walikuwa wamekusanyika, hawa wapendwa wakiwekewa mikono, huduma ya kinabii ndio ilikuwa inafanya kazi. Haleluya. Huduma ya kinabii ilikuwa inafanya kazi. So tuelewe nabii Hawezi unajua kuna watu leo mtu anasema kama mimi nakuita. Yaani mtu anajiweka sasa ni nabii, anajiweka in position ya kuwafanya watu watumishi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Si.